Neema gani iliyobakia zaidi baada ya hapo? Mwenyezi Mungu akafungua pazia. Ile pazia ambayo kwamba ilikuwa iko baina yake kuzuia asionekane, akaondoa ile pazia. Hapo waona dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio neema ya mwisho kushinda hata pepo. Lilladhina ahsanu husna wa ziyada, kwa wale ambao kwamba wamefanya mema, wamefanya mazuri duniani watapata husna. Husna ni kitu gani? Husna ni pepo. Haya, kuna waziada, kuna zaidi ya pepo ni ndio nadharu ila dhati taala, kuona dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni zaidi kuliko pepo. Hali hiyo Nabii Allah Musa alayhi salam ameipakilia, ameidakia hapo duniani, akaomba kuona dhati ya Mwenyezi Mungu na kila hapo duniani. Ambia Rabbi arini andhur ilayk, ewe Mola wangu nionyeshe nikuone. Arini yani ujionyeshe, ujitokeze, andhur ilayka, nikuone dhati yako. Mwenyezi Mungu asema lan tarani, hutoweza. Macho gani ya kuhimili kuona nuru yangu ndani ya mwili yako duniani? Hutoweza. Hakusema sionekane, kumbe hapo hali upo kwa hivyo muda sasa huwezi kuona dhati yako, walakin ndhur ila jabal, lakini hebu angalia. Musa geuka, angalia kule kule pale, angalia. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, huu mlima ikitulia pahala pake umeutazama kwa vile vile, fasaufa, huenda tarani, utaniona. Kwa yani hapo macho yako ni mapofu, amekuwa ameweza kuhimili kuwa ya kuona dhati yako. Falamma tajalla rabbu liljabal, Mola kuelekeza tajaliyati, yani hiyo utishi wake kuelekeza pale kwenye jabali. Subhanallah, jana daka, mlima ilipasuka papo hapo. Mlima kupasuka kwa nini? Kwa tajaliyati ilahia. Wa kharra Musa sa'iqa, hivyo Musa amekuta ameanguka, amepoteza na fahamu. Kwa hivyo nini pale si mahali wala wakati muwafaka ya kuona dhati ya Mwenyezi Mungu. Kuona dhati ya Mwenyezi Mungu ndio neema ya mwisho ndani ya pepo. Mola mwenyewe ndio ni wahtajabat al-absar. Al-Halim, tena mwenye upole, mwenye hali upole, daraja wa mwisho. Mtume Halim amefasiria kwa kusema la halima illa dhu atharati wala hakima illa dhu tajriba. Jitu ambaye kwamba ni halimu, huwezi kujua huyu ni halimu ama si halimu, huwezi kujua illa dhu athara, ila utamjua huyu ni halimu au si halimu wakati ametea, ameteleza au amefanyia makosa, pale utajua huyu ni halimu ama si halimu. Ikiwa ni mtu halimu, sema hiyo ni jambo la kawaida tu, hakukusudia, amepitiliwa. Udhuru ndio udhuru atakaotumika nazo, lakini jicho kwamba si halimu, mwanza kurashiana papo hapo, basi hiyo ndio ana halimu. Halimu ni daraja upole wa juu kabisa. Vile vile wala hakimu wala hakuna mwenye busara mwenye hikma illa dhu tajriba, ila mwenye majaribio amekuwa amepatikana na mtihani, majaribio kadhaa, ndio itajulikana huyu kweli ana busara. Ile busara itaelekeza asitoke katika njia ya usawa. Huyo ndio mtu mwenye busara au mtu kwamba hakimu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni Halimu alladhi la yu'ajjilu al-uquba, jasiri Allah subhanahu wa ta'ala la yu'ajjilu al-uqubata Mwenyezi Mungu ana haraka kukuadhibu pale unapomwasi. Mtume alitufundisha kwa hayo kusema, inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflit. Allah subhanahu wa ta'ala hutoa pasi kwa yule dhalimu, kutoa pasi, mwachia nafasi urefu, yani kumwachia kamba azuke ajiingize atakavyo, namwachia tu uhuru, fanya ujisome, uingie, uzue, basi. Lakini wa idha akhadhahu, pale tayari umeshakuwa mrefu kamba nimekoma hapa, anza kurudi sasa. Fa idha akhadhahu lam yuflit, pale utochomoka tena, akikutia mkononi huna tena namna. Wala yahtiku al-astara, wala Allah hakutayari kuvunja stara yake ambayo amekustiri. Unafanya maasi umemsitiri, Mwenyezi Mungu hawezi kuleta mwangaza kwako hata kidogo. Na anaweza kufanya hivyo, lakini nini? Hawezi kuvunja stara yake kabisa, anakuacha vile vile. Sasa hatari ni wewe mwenyewe kuja kujikashifu. Mtume sema kullu ummati muafa illa al-mujahirun, umati wangu wote ni wenye kuingia katika msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, wote Mwenyezi Mungu anawasamehe illa al-mujahirun, ila wale ambao kwamba wajitangaza wenyewe. Mujahiruna wana hata msamaha kabisa mbele ya Allah. Sema mujahiruna ya Rasulullah, mujahiruna ni watu gani? Asema ni yule ambaye kwamba yafanya masia na filhali Allah amemsitiri kwa giza au maneno yoyote. Ifikapo asubuhi avue stara Mwenyezi Mungu, hata kujitangaza, mimi jana nilifanya hivi, jana nilifanya. Wewe una cha msamaha, usamehewe kabisa. Kwa hivyo ile stara Allah havuti kabisa. Alalim, Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mjuzi, alladhi la yakhlu an ilmi hawadithu dhamairi, ni yule ambaye kwamba halighiba alipotee kabisa katika ujuzi wake. Hawajisu dhamairi, hawadis ni yale ambayo kwamba unafikiria hata hujayafanya, fikra tu ndio imepungua, bado viungo bado haijafanya kitu ndani yake, basi Mwenyezi Mungu ayajua yote yale katika mawazo yako ambayo unawaza, Allah Subhanahu wa ta'ala ayajua yote. Wa khafiyul asrar, na siri iliyofichika kabisa. Siri yenyewe ni khafi, kisha imetajwa na asrar. Ina maana siri na darajati. Kuna daraja sirru kad istakarra fi qalbik, kuna na siri ambayo kwamba tayari imetulia ndani ya moyo wako, ndani ya bongo yako, bongo iko tayari, hiyo ni siri. Namna ya pili ni siri ambayo kwamba hata katika bongo haijafika, hujalifikiria, Mwenyezi Mungu anajua. Ala sabil mithal, walillahi mathalul a'la, mja wangu kesho kutwa au mwakani atafikiria jambo kadhaa, ila Allah subhanahu hata hujalifikiria, haijafika wakati tayari Mwenyezi Mungu anajua. Ndio akhfa ya'lamu sirra wa akhfa, na iliyofichika zaidi kuliko siri, iliyofichika zaidi kuliko siri ile ambayo kwamba hata katika bongo bado haijafika, itakuwa kwa moyo hakuna kitu hapo. Mwenyezi Mungu anajua. Hiyo zote bado ni ilmu. Ama khutba tuende na khutba, Mwenyezi Mungu tukabaki na ilmu, tukakoma hapo na ilmu kama wiki iliyopita. Khutba inaanza kwa kalima alwasia, ayuha nnas, enyi watu, tajahazu lirrahil, Rahim.